Ngumi kwa sasa hivi Dodoma ngumi zimekuwa sana. Zimekuwa tofauti na mwanzo, zimekuwa na mwinuko sana. Nilipata mechi da, nakumbuka ni mechi ya Dullah Mbabe na Katompa. Ya ile mechi niliperform, nilikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuperform ile mechi. Watu walivyoniona na walivyonipokea ni tofauti kabisa na jinsi walivyotarajia, maana watu wengi sana wanaamini kwamba watu wa mikoani hususan kama hapa Dodoma huwa wanaamini wao tu, yani ni ambao hatujui ngumi, ni watu ambao wakuburuzwa, lakini matokeo yake wameona kitu tofauti kwa jinsi tulivyo perform na wote kazi wameiona. Ya, kujifunza kwanza kabisa kuongea na watu vizuri, kufanya mazoezi kwa juhudi ili tuendelee kuwathibitisha kwamba sisi tuna ukali wa kiasi gani, na vitu vingi ambavyo nimejifunza nafanyia kazi hasa kabisa ni mazoezi. Ya, hivi karibuni kulikuwa na mechi takriban mbili zimekuja. Mechi ya kwanza ilinikuta na uguza mkono. Ila mechi ya pili naona mpinzani kakimbia. Ila panapo majaliwa hapana, ni wa nje. Kwa hapa Dodoma hapana. Ma hapa Dodoma, yani hapa Dodoma zitokeaga game tu muda sana. Kwa hapa Dodoma hapana. Ila ni wa nje huko, ila walivyonisikia na walivyoniangalia wakakimbia. Unajua watu wanakimbia kutokana wanavyokuangalia uchezaji wako. Si tushaangalia watu wa daa wengi sana, ni michezo ambao wanataka wapigane. Sasa siku hizi si hatuna hivyo, tunapigana kiakili, tunakupiga tunavyotaka. Tunakupiga tunavyotaka sisi, kwamba wewe sasa hivi tunakupiga jab, tunakupiga right, tunakupiga mpaka tunatembea. Wao wamekariri kwamba tupigane. Kwa hiyo mtu anavyokuangalia kwa YouTube wapi, wanakuwa wanakofia, wanakimbia. Kwa Tanzania mabondia wengi sana. Na ndio maana nikwambia hapo awali kwamba wanakimbia. Kwa Tanzania mabondia wengi sana. Kwa hiyo tunavyowataja wanaona kama tunawapa kiki. Kwa Tanzania mabondia wengi sana, isipokuwa na kisasi na bondia mmoja wa Malawi. Kwenye kilo zangu wengi ninavyoangalia, wengi sana kwenye kilo zangu, kuanzia pale kwa Mtango, anashuka pale kwa nanili, wanakuja huku kwa kina Watanga huyu nani, majina kidogo yananitoka, lakini kuanzia pale wakina Isa Mpepeche, wakina nani, ni kilo zangu. Na wote nikiangalia hamna anayetoboa. Hakuna mwingine. Yaani kwa bondia hapa Tanzania namkubali na ninamwangalia, nafuatilia vitu vyake siku zote. Na nampenda na jinsi gani na train kwa ajili yake namwangalia ni Selemani Kidunda. Ya, kwa sababu ana vitu anavyofanya tofauti na wengine, anafanya, anapiga jabu, anafanya, anatembea tofauti na kilo zake, wengi wamekaa kupigana. Hassan Mwakinyo siku zote namuongeleaga vizuri kwa kuwa bondia mwenye respect, mwenye mipango na mwenye kufuatilia na mwenye kujitambua. Kwa sababu naongea hivyo bondia mwenye kujitambua. Mabondia wengi sana wakitoka Ulaya akiwa wameshinda, hapa hapa Tanzania huaga tunakuaga na roho mbaya sana. Mtu bondia akitoka Tanzania, akitoka nchi za nje kwa mfano akishinda, sisi wa Tanzania tupo lazi tumpoteze hapa hapa Tanzania. Ila yeye kajitambua kwa hilo, hata kama akipewa mechi anaangalia na maslahi gani, anaangalia mtu yupo katika nafasi gani. Kwa hiyo mimi nampaga big up siku zote na atafika mbali, kwa sababu ni bondia ambaye anajitambua kwamba nini nafanya. Ya, na ndio maana amefika pale alipo. Sio bondia kukurupuka tu kwamba wewe kesho pigana na fulani anapigana. Ya. Kwa sasa hivi wizara tu inabidi itambue mchezo wa ngumi kama wanavyotambua na wazidi kuisupport na waipe nguvu zaidi. Kwa sababu sasa hivi ngumi ndio mchezo ambao Tanzania nadhani kwa kufikiri kwa ufahamu wangu ni mchezo ambao umepeperusha bendera sehemu ya mbali sana kushinda mchezo wote hapa Tanzania. Tukiangalia usani Hassan Mwakinyo alipofikia pale level alipofikia kuanzia 1 hadi 10 hamna nchi yote Afrika zaidi ya Tanzania bendera inapeperuka. Kwa hiyo kama wizara waangalie pia, tuangalie na sisi ambao tunaochipukia kupata mechi sisi inakuwa kazi sana. Inakuwa kazi kutokana na hatuna majina. Mkuu wa mkoa, mbunge na mwenyekiti pamoja na diwani na wote wanaohusika na huu mkoa wa Dodoma, kikubwa zaidi wapambanie lingi. Kwa sababu lingi kisha kuwepo hapa lingi, naamini kabisa mabondia wapo. Na kama unavyowaona mabondia wapo wengi sana na tupo wengi sana. Hii ni gym moja, kuna gym takriban 4 5 zote zina mabondia wazuri. Kwa hiyo ikiwepo lingi tutakuwa tunapigana wenyewe kwa wenyewe. Tukifikia level fulani wale watatuita tu, maana sasa hivi tunakuwa kazi sana mtu kupata mechi. Unabembeleza sana kupata mechi, wakati sisi wao wanatakiwa watuinue ili tuendelee kutokana na vipaji. Ila sisi vipaji vinakuwa siku zote chini kwa sababu game zenyewe tunatumia gharama kubwa mpaka kuzipata, na bado na hizo gharama bado pia tunazikosa hizo game. Kwa sisi mabondia na mabondia wenzangu, siku zote cha kufanya ni kufanya vizuri.
Kufanya vizuri ndio kutawafanya watu watuamini tunafanya nini. Na ndio maana tulivyotoka hapa Dodoma kwenda Dar kucheza ile mechi na nilivyorudi nimekuta mwamko upo vitu vili tofauti. Kuna mwamko ambao umejitokeza. Kwa hiyo naomba mabondia wanaopata nafasi za kwenda kucheza huko mikoa ambayo inaonekana wanatakiwa wafanye mazoezi kweli na wafanye vizuri ili tuzidi kuwaaminisha watu pamoja na viongozi wetu.